Sauti ya Bwana, hubiri watu wangu kosa lao. Mungu anasema ondoka, piga kelele usiache, waambie marejeo yake Yesu. Watoto twendeni, vijana twendeni, wakubwa twendeni, Yesu yu karibu kuja. Wachungaji twendeni, wainjilisti twendeni, waimbaji twendeni, Yesu yu karibu kuja.
Wakati wote. Basi tunamshukuru Mungu, watoto wazuri mmefika siku ya leo. Wengi walitamani kufika lakini hawajafika, wengine labda wanaumwa au wana shida mbalimbali, lakini nyinyi Mungu amewajalia mmefika katika hekalu la Bwana kwa ajili ya kuabudu. Semeni amina wote. Semeni amina tena. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, maana wengine hawawezi hata kwenda kanisani, wanaumwa, wako vitandani. Sasa kabla tujaanza kipindi chetu kizuri, tutakwenda kujifunza somo fupi tu siku ya leo. Nitaomba mtoto mmoja atuombee, lakini asiwe yule yule ambaye hajawahi kuomba kabisa. Naombe watoto wote wasikie. Kila mtoto asimame. Kila mtoto asimame tuombe. Nani atatuletea ombi ambaye hajawahi kuomba kabisa? Tena aombe kwa sauti, watoto wote wasikie. Wewe hujawahi kuomba. Omba kwa sauti. Tufumbe macho tuombe.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu aliye mbinguni, Baba Mungu, tunapoanza somo letu ukatulinde, ukatubariki katika Yesu Kristo. Amina.
Semeni amina. Aya, kaeni, ketini tusikilize somo. Watoto wazuri, mimi nawapenda sana wote. Wangapi wananipenda? Jamani, wangapi wananipenda? Amina jamani, kumbe watoto wote wananipenda. Nafurahi mnanipenda. Mimi nawapenda wote watoto. Sawa eh? Sasa tunakwenda kujifunza somo fupi sana, somo ambalo ni kubwa sana, ni kwa ufupi lakini ni somo kubwa sana kwetu katika maisha yetu kwa kila siku, tangu ulipotoka katika tumbo la mama yako mpaka hapo ulipofikia, tunakwenda kujifunza hicho kitu. Hilo somo ni ROHO MTAKATIFU. Semeni yote ROHO MTAKATIFU. Tena tunakwenda kujifunza ROHO MTAKATIFU anatufanya nini, anatusaidiaje katika maisha yetu, na je, anatuongoza kufanya yaliyo yapi ROHO MTAKATIFU. Sasa kabla hatujaanza kipindi chetu, ni nani anaweza kusoma vizuri kwa watoto akaja akasimama hapa akasoma vizuri kabisa ili fungu la Yohana 14 mstari wa 26? Nani anaweza kusoma vizuri? Au nichague? Ana njoo. Ana kitandu. Msikilize vizuri ili fungu, watu wazuri eh? Mkae mtulie kabisa, mketi, kila mtu amsikilize.
Linasema, lakini huyo msaidizi, huyo ROHO MTAKATIFU ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amina.
Amina. Lakini huyu ROHO MTAKATIFU, kumbe tunajifunza ya kwamba ni msaidizi wetu. Semeni wote, ni msaidizi wetu. Tunajifunza ya kwamba ROHO MTAKATIFU huyu ni Mungu mwenyewe. Semeni ni Mungu mwenyewe. Tena lakini tunajifunza ya kwamba huyu ROHO MTAKATIFU ni uzima kwetu. Ni nini?
Ni uzima kwetu. Yaani tunajifunza kwamba maandiko yanasema Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, ni sauti nzuri ya upole inayonong'ona katika moyo wako. Inanong'ona katika nini? Ni sauti ya nini? Hebu kila mtu aseme ni sauti ya nini? Ni sauti ya upole. Semeni ni sauti ya upole. Ni sauti ya upole inayokuongoza wewe kutenda yaliyo mema tu, maana ni Mungu mwenyewe. Sasa ngoja niwaambie watoto wazuri wote mliokaa hapa, mnisikilize. Hakuna kuangalia nyuma, sikilizeni mimi. Wewe unapoamka asubuhi, Roho Mtakatifu huyu, sauti ya upole kuongoza, unaamka, unachukua sio ni kanga, sio ni taulo, unachukua mswaki, unachukua dawa ya meno, unaweka katika mswaki, unasafisha kinywa chako. Lakini hata siku moja hujawahi kuamka ukachukua mswaki ukaacha kuweka dawa, ukaweka labda majivu au ukaweka mchanga. Nani aliwahi kufanya hivyo? Kuna mtu? Si hapana eh? Si ndio? Roho Mtakatifu, sauti ya upole kuongoza, unachukua mswaki, unaweka dawa ya meno, unaenda kupiga mswaki, alafu ukitoka hapo sauti ya upole hii inakuongoza. Mwenye kuvaa suruali anavaa suruali, uniform ya shule hiyo, mwenye sketi anavaa, mwenye blouse anavaa. Hata siku moja hujawahi kwenda shule umevaa gauni. Nani aliwahi kwenda shule amevaa gauni tu la nyumbani? Kuna mtu? Si hapana. Ni roho ya upole. Roho Mtakatifu anakuongoza yote hayo. Hapo hapo anakutoa nyumbani kwenu. Kuna watu wanakwenda shuleni kwa kutumia miguu yao, wengine wanatumia magari. Sasa yule anayetumia mguu wake anaondoka nyumbani kwao, anatembea. Roho ya upole, Roho Mtakatifu anamuongoza. Anatoka zake kule kwetu kule Kisukuru chini, anavuka mabarabara Mawenzi, anakwenda mpaka Kisukuru, anafika shule. Ni Roho Mtakatifu anakuongoza. Hata siku moja wewe unayesoma Kisukuru hujawahi ukasema leo ninakwenda Magoza ndo shuleni kwetu, wakati usomi huko. Huyo ni roho mchafu. Ndio watoto wazuri. Lakini Roho Mtakatifu anakuongoza, unakwenda pale pale unaposoma shuleni kwako. Na unapofika pale unajua kabisa mimi nasoma darasa la 5 au darasa la 4. Hata siku moja hujakurupuka tu kasema nimefika hapa leo shuleni kwetu hapa leo naenda kumuonyesha mwalimu, naenda tu kukaa darasa la 7 leo, mimi nakaa darasa la 7. Huwezi kufanya hivyo. Pale pale unaongoza, unaingia katika darasa lako na unasoma. Kwa hiyo tujifunze ya kwamba watoto wazuri, Roho Mtakatifu anatuongoza kutenda yaliyo mema tu. Semeni kutenda yaliyo mema. Kila mtu aseme kutenda yaliyo mema. Kwa hiyo kuanzia leo ujue ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe anafanya kazi ya kukuongoza wewe kutenda yaliyo mema. Na hata unapokuwa umepewa labda kukalili fungu na ombi au nchi za mbali, bado Roho Mtakatifu anafika pale unapokwenda kuhudumu, anakukumbusha kwamba nilijifunza hiki. Unajikuta unaongea tu kwa Roho Mtakatifu anakuongoza, unaongea tu, hausahau hata moja. Kwa hiyo tujue ya kwamba watu wazuri, Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja na sisi, na tumwombe Mungu aendelee kukujaza huyo Roho Mtakatifu kwa kutenda mambo yaliyo mema tu. Sawa wazuri? Mmebarikiwa na somo? Mmeelewa? Mmeelewa vizuri eh? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, na kuanzia leo mheshimu. Na unapokuwa na maombi, Roho Mtakatifu anajazwa kwako na anajazwa zaidi na zaidi. Siku nyingine tutajifunza Roho Mtakatifu alifanya nini katika mitume yetu. Kwa leo tuishie hapo somo letu. Sasa kabla hatujaomba kutawanyika, simameni tuimbe.
Rafiki, o pamoja, kwa upendo, kwa nguvu tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake. Watoto, o wazazi, o walimu, pamoja tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake.
Nawaombea wawe wamoja kama vile sisi tulivyo. Yesu kaomba ombi hili kwa Baba mbinguni katuombea. Ushindi tutapata, kwani Yesu kiongozi wetu. Nawaombea wawe wamoja kama vile sisi tulivyo. Yesu kaomba ombi hili kwa Baba mbinguni katuombea. Ushindi tutapata, kwani Yesu kiongozi wetu.
Rafiki, o pamoja, kwa upendo, kwa nguvu tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake. Watoto, o wazazi, o walimu, pamoja tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake. Watoto, o wazazi, o walimu, pamoja tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake.
Tuombe sasa. Nani atuombee tena kwa kufunga jamani? Alice, njoo hapo uombe. Utoe sauti. Tufumbe macho tuombe tu wazuri.
Tuombe. Allah Mtakatifu Mwenyezi Mungu Baba, tunasikiliza somo lako Baba, naomba tuongoze tukiwa tunaenda kusikiliza na wakubwa Baba, naomba tuongoze tutoke hapa tumesikiliza kitu Baba, katika Yesu Kristo, amina.
Haya, kaka yenu watu wazuri.